Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Leo tena ni siku nyingine, tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mapema kabisa nataka nikufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa katika kurasa za awali, na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu. Kwa leo niko na gazeti Mwananchi pamoja na gazeti The Citizen. Rahisi sana, tunaungana na Aurea anatufahamisha yaliyojiri kwenye kurasa za awali upande wa gazeti Mwananchi.
Habari, naitwa Aurea Simtoe, ni mwandishi wa gazeti la Mwananchi. Niko hapa kukupa sababu kwa nini uchague gazeti la Mwananchi Jumanne ya Agosti 4. Kwanza tumekuandalia mchakato mzima wa kuwapata wagombea urais kupitia Chadema na ACT. TAMISEMI imeanika mafanikio sekta ya afya katika kipindi cha miaka 5. Bilionea Laizer zali lingine lilivyomwangukia. Lakini katika jarida la elimu tumekuandalia makala maalum kuhusiana na kitabu alichokuwa akikisoma hayati Benjamin Mkapa na ukurasa wake. Kuyapata hayo na mengine mengi unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwananchi katika meza zinazouza magazeti au ukapakua app ya e-gazeti ili uweze kusoma stori hizo na nyingine nyingi. Asante.
Upande wa gazeti The Citizen tuko na Mpoki Thompson, naye anatufahamisha yaliyojiri kwa siku ya leo tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2020.
This is Mpoki Thompson here to update you on what we have in the Citizen newspaper this 4th of August 2020. Starting off with politics, Chadema and ACT Wazalendo move a step closer to nominating their 2020 presidential candidates. On to regional matters, Tanzania and Kenya meet to discuss the latest travel dispute. On to mining, Saniniu Laizer, the Tanzanian miner, has found a Tanzanite stone worth 4.8 billion Tanzanian shillings. And in our Success magazine this Tuesday, we look at how children's education was affected by the COVID-19 break. Well, you can get all this in your Citizen newspaper this Tuesday by buying it at any newsstand in Tanzania or access it online by downloading our e-gazeti on Play Store. You can also visit www.egazeti.co.tz. Well, don't forget, the Citizen has got you covered. It's the content that counts.
Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning. Subscribe Mwananchi Digital.